MwangaBora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
I believe the road of true democracy remains the better path.
elimu,
Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuendelee na maisha kijana akiwa bado mdogo.
ujasiriamali na biashara,
Sasa walimu wengi wa vyuo vikuu wamekwenda madukani kutafuta vitabu vya ujasiriamali vilivyokuwepo madukani, wakatengeneza curriculum. Sasa vitabu vile vimeandikwa Ulaya, Marekani, India, wanazungumzia uchumi wa nchi zile. Kwa hiyo mule mna manadharia mule mazuri sana, lakini sisi shida zetu sio zile.
saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni MwangaBora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Mapambano yanaendelea. Karibu sana kwenye MwangaBora ya RFA. Naitwa Dennis Mwasalanga mpaka pale saa 3 kamili za asubuhi. Bado siku takriban 63 tu, mwaka 2022 unaondoka. Mwaka huu unamalizika kukiwa na ajenda ya kitaifa ya kupambana kupata nishati safi ya kupikia. Kuna mjadala mzito ambao utafanyika Novemba mosi pamoja na tarehe ya 2 ya mwezi Novemba mwaka huu. Rais Samia Suluhu Hassan ndiye ataongoza mjadala huu wa kitaifa kuelekea mapambano ya kupata nishati safi. Hivi nishati, kuna nishati safi na chafu. Nishati chafu ni zipi na safi ni zipi? Wengi zaidi naamini mmefuatilia matangazo mbalimbali ya Radio Free Africa kuhusiana na mjadala huu, na hapa ni mwendelezo. Naitwa Dennis Mwasalanga, utamsikiliza mwanasaikolojia hapa Dar es Salaam, nipo naye mubashara, anaitwa Sylvia Sostenes, mwanasaikolojia kutoka mtandao wa jinsia Tanzania TGNP. Karibu sana Sylvia,
Asante sana Dennis.
nafurahi kuwa nawe siku ya leo.
Nafurahi pia kuungana nawe.
Na mjadala mzito hapa msikilizaji. Kabla ya kwenda mbali, nimezungumza na akina mama wawili kutoka Geita kabla ya kuongea na Sylvia ambaye pia ni mwanasaikolojia, amefanya kazi kwa karibu zaidi. Wengi tukisikia mtandao wa jinsia wanajua ni kufanya kazi na wanawake tu, lakini Sylvia atatuambia nini na nini wanafanya, na baadaye tutaendelea kutafuta suluhu ya nishati chafu ambayo inateketeza maisha ya Watanzania 33,000 kila mwaka, na waathirika wakubwa ni akina mama na watoto. Twende Geita kwanza.
Kwa majina anaitwa Amina Shabani Sulemani, nipo mkoani Geita. Mimi napenda kuelezea madhara ya kuni kwa sisi akina mama na watoto. Kuni, cha kwanza, kuni zina changamoto kuzipata kwa mazingira ya sasa hivi, sababu mazingira yenyewe kuni hazipatikani kwa wakati, lakini unaporudi tena kwenda kuchanja, hasa kwa watoto, unaweza ukamtuma mtoto kwenda kuchanja kuni akakutana na mambo mengi, aidha kuumwa nyoka au kukutana kwenye tabia mbaya, mfano wabakaji. Naona watoto wengi wanapoenda kwenye makuni, wengine baadhi yao wanaenda hata na kukutana na hao vijana wabovu wanabakwa. Kwa hiyo yote ni madhara, lakini vile vile kama tukirudi ndani, kuni unapokuwa ukiwasha, mara nyingi ule moshi unatuathiri sana akina mama pia na watoto wa kike. Lakini sisi wakina mama, ukitumia kuni kwa muda mrefu, kuni zinaathiri macho, kifua, na unakuta saa zingine unapokuja kuwa mtu mzima sasa, kwa ajili ya utumiaji wa kuni kwa muda, macho yanakuwa mekundu. Badala yake ndio unakutana na ile mtu anapokuwa na macho mekundu, akina mama tunabadilishwa majina, tunaitwa ni wachawi. Lakini kumbe macho haya ni kwa sababu ya utumiaji wa kuni. Na mwisho wa siku unakuta sasa kuna wachawi wanaonekana ni wachawi, mabibi ni wachawi, wanakatwa mapanga. Yote hayo ni madhara kwa sababu yanaingia katika jamii.
Kwa hiyo nini kifanyike kuwasaidia?
Kwa kusaidia, mimi nikadhani kwamba serikali iangalie namna, angalie kuzungumza na hawa wadau wanaotengeneza labda gesi, kujaribu kushushwa bei ili kulingana na mazingira, ili hata mtu aliye na Mwananchi aliye na kipato cha chini naye aweze hata kununua hiyo gesi ili tupunguze haya madhara kwa watoto, kwa akina mama.
Asante sana, wasalimie Kasamwa Geita.
Asante.
Naitwa Amina Mvungi kutokea Geita, Geita mji.
Geita sehemu gani?
Tunapozungumzia masuala ya matumizi ya kuni pamoja na mkaa, madhara yake ni makubwa mno, hasa kwa jamii tunayotoka. Mara kwa tunaangalia katika jamii inayotuzunguka. Katika jamii inayotuzunguka tumeona kwamba matumizi ya kuni hasa hasa yanaleta madhara makubwa kwa sana sana wamama ambao ndio wanaotumia sana kuni katika matumizi yao ya upishi. Tumeona kuna baadhi ya miti ambayo sio salama sana, ndio maana tunaona kwenye jamii nyingi kuna wale wazee wa zamani inafikia hadi hatua macho yao yanakuwa mekundu na kupelekea hadi kupelekewa vifo kwa kuhisiwa kwamba wana imani za kishirikina, lakini sio imani za kishirikina kwamba sijui ni wachawi, bali ni matumizi ya kuni ambayo sio sahihi ndio wanafanya mpaka macho yao yanakuwa mekundu. Kwanza sema miti hiyo inakuwaga na sumu mara nyingi, pasipo kufahamu wamama wanazitumia kwa muda mrefu mpaka inafikia hatua macho yao yanabadilika rangi na kuwa mekundu, na jamii inaokosa imani wanasema kwamba wanatumia imani za kishirikina.
Asante Amina. Hivi kuni na mkaa zinawaathirije watoto moja kwa moja?
Kwa asilimia kubwa wahudumu wa nyumbani ni wakina mama. Wanakuta mama anakosa msaidizi, wakati mwingine mama anakuwa yupo jikoni anaandaa chakula, lakini anakuta kabeba mtoto mgongoni au kamshikilia mtoto. Kwa unakuta mtoto ule moshi unampanda moja kwa moja, mtoto anaweza kupata madhara aidha ya kuugua kifua au kupata tatizo la macho.
Nini kifanyike Amina?
Mimi nafikiri nikifanyike ni jamii au serikali kuweza kupata nishati mbadala ambayo inaweza kuwasaidia wakina mama pamoja na kuangalia hali zao za kimaisha, kwa sababu asilimia kubwa wananchi wana hali duni. Kwa hata kama watatafuta nishati mbadala, basi iende sambamba na hali ya wananchi jinsi ilivyo, ili waweze kumudu gharama za hizo nishati mbadala.
Ni Amina Mvungi ndiye ambaye amemalizia hapo akizungumza kwa njia ya simu moja kwa moja kutoka Geita. Amina wa kwanza ni Amina pia Selemani, na wa pili ni Amina Mvungi, ni senior female focal friend, ni rafiki wa elimu, wawezeshaji wa vilabu vya wanafunzi pale Geita. Na sasa tupo Dar es Salaam tena baada ya kutoka Geita. Dada Sylvia, TGNP wengi tunajua mnafanya, mtu akisikia anajua ni wanawake wanawake. Tuambie kwa ufupi mnafanya nini zaidi pale TGNP?
TGNP inafanya kazi nyingi, lakini zaidi ni mtandao ambao ni wa kijinsia. Kwa hiyo kama ni mtandao wa kijinsia, tunajua kwamba jinsia ni kwa watu wote, wanaume pamoja na wanawake. Lakini labda kwa watu ambao wanaona kwamba ina deal sana na wanawake, ni kwa sababu tu mwanamke ndo amekuwa ni wa kwanza kuingia kwenye kila kitu ambacho tunakiona kinamgusa mwanamke, mwanamke, mwanamke. Kwa hiyo ni mwanamke ni kikundi ambacho kilikuwa nyuma zaidi kwenye kila jambo. Ndio maana tunaanza kwanza na mwanamke, lakini zaidi imejikita na jinsia zote na ya kijinsia, yes.
Kumbe masuala yote ya jinsia.
Lakini pia kama mtandao wa kijinsia ni una walinki watu kwenye huduma ambazo wanakuwa wanazihitaji. Kwa mfano kuna matukio ambayo ni ya kikatili yametendeka, kwa mfano kama labda ukatili wa kijinsia, kama ni swala la ubakaji. TGNP kama mtandao inakulink na watu ambao wana uwezo wa kushughulikia tatizo lako moja kwa moja.
Aha.
Yeah.
Kwa link unamaanisha kukuunganisha na wadau mbalimbali, si ndio?
Kukuunganisha na wadau mbalimbali.
Sasa kwenye mipango yenu ipoje kutimiza malengo ambayo mnasema ya kutekeleza haya masuala ya kijinsia yawe sawa sawa? Nini mnafanya zaidi hapo? Ukiacha kuwa linki na kama ulivyosema,
Zaidi
unaweza kusogea kidogo.
ni kuwezesha watu mbalimbali kufikia kile kitu ambacho wana uwezo wa kukifanya kuanzia kwenye ngazi ambayo ni ya chini. Kwa mfano labda kwenye ukombozi wa mwanamke kiuchumi, wanawake wanapewa elimu, lakini pia wanawezeshwa maarifa ambao wanaweza wakafanya kulingana na mazingira yao na rasilimali ambazo wapo nazo na zikawanufaisha pia. Kwa sababu tunajua kwamba muda mwingine tunaweza tukawa tunayo nguvu, lakini hatujui namna ya kuitumia.
Aha.
Kwa hiyo wao wanakuja na suluhisho la kuwapa elimu na kuwaonyesha njia ya namna ambavyo tunaweza tukafanya tukajikwamua kutoka kwenye kilio ambacho kila siku tunalia nacho.
Twende moja kwa moja kwenye walichosema akina mama hawa wakazi wa Geita. Hebu tuambie Mwanamke ni mwathirika kwa kiwango gani kwenye matumizi ya nishati? Kwa lugha rahisi tunasema nishati chafu.
Okay.
Yeah.
Tukizungumzia viwango, ni kiwango cha hali ya juu, mwanamke ndo anakuwa mwathirika wa kwanza. Na kama kuna wanaume ambao wanaathirika na haya matumizi, basi wao wanakuwa wapo kibiashara zaidi. Kwa mfano, labda ukiangalia kundi kubwa la watu ambao wanachakata nishati ya mkaa ni wanaume, ndio ambao wanakwenda polini kwa ajili ya kutengeneza, lakini yote juu ya yote hawatengenezi kwa sababu ya huduma ya kusaidia, lakini inakuwa ni ndani ya issue ambayo ni ya kibiashara.
Yeah.
Lakini ukija kwenye hali ya matumizi, ni nani ambaye ni mnunuzi mkubwa na mtumiaji mkubwa wa hiyo bidhaa ambayo inatengenezwa? Anakuwa ni mwanamke. Na kwa nini tunamjumuisha mtoto? Yaani ukitoka kwenye majukumu ya mwanamke, anayefuata chini yake ni mtoto.
Yeah.
Kwamba kama mama ataenda porini kwa ajili ya kutafuta hiyo nishati, aidha kama ni mkaa ama ni kuni, ataambatana na watoto, aidha ni wa kiume au ni wa kike. Huyu mtoto wa kiume atakuja kuokoka tu kutoka kwenye haya matumizi atakapokuwa mkubwa, atakapopata mwanamke ambaye anaweza akawa chini yake akashika hayo majukumu kwa ajili ya kwenda kufuatilia na nini, ndo atatoka huko. Na ndio maana madhara yake ukija kuangalia hata kwa hawa madaktari wanakuambia ni magonjwa ambayo yanakuwa connected na magonjwa ya uzeeni, kwa sababu ni mchakato pia hayo madhara kuja kujitokeza.
I say. Sylvia, kwa kuwa wewe ni mwanasaikolojia, bado jamii yetu inaamini mkaa na kuni ni rahisi, na ndio maana kuni utaenda bure pale shambani, utatema kuni kama kule Geita ama Mbozi wanavyosema, ama mkaa, wanaona bado ni rahisi. Hem, tuambie leo, ni rahisi kama tunavyoamini?
Nadhani kwa hapa kwa wadau ambao ni wa elimu, tunapaswa kutoa elimu ambayo ni ya budget. Elimu ya budget iende ikaangalie, yani tuwe na ule mtazamo wa kwamba miaka kadhaa inayokuja hali itakuwaje kulingana na hiki ninachokifanya leo, kwa sababu matendo yote ya leo matokeo yake tunaweza tukayaona kesho, kesho kutwa au miaka inayofuata. Kwa hiyo gharama yake ni kubwa, kwa sababu ukiangalia watu ambao wameathirika na moshi kwa matumizi ya kuni pamoja na mkaa, gharama yake wanaoitumia ni gharama ambao hawajawahi kuitumia maisha yao yote.
I say.
Kwa mfano, kuna wagonjwa ambao wanajikuta wana magonjwa ambao ni ya kushindwa kupumua. Yaani kugharamia tu ile gharama ya ICU ni gharama kubwa, kwa sababu ni lazima waende wakapumulie gesi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utajichanga, hata kipato ambacho kilikuwepo nyumbani kitaisha, na still bado huenda ukashindwa kutimiza, ukafa. Ukishakufa unaacha familia ipo kwenye hizo shida ambazo tunaweza tukazifikiria. Lakini pia kuna ile ambayo ni ya kawaida, tukitoka labda kwenye miji ambayo iko pembezoni, sehemu ambako wanaweza wakapata kuni na mkaa kwa urahisi, kuna makundi ambayo yako mijini na yenyewe pia yanatumia mkaa na kuni, lakini matumizi yao yanaingia kwenye pesa, ambapo hawawezi kwenda polini, wanasubiria zitolewe polini zifikishwe huku mjini waweze kununua. Bajeti yake kwa watu ambao ni wa kawaida, anaweza akatumia mkaa labda wa 2000 3000 kwa siku, lakini ukipiga mahesabu kwa mwezi, kwa anayetumia 3000 kwa siku ana 90,000 kwa mwezi.
90,000 kwa mwezi.
Anayetumia 2000 kwa siku ana 60,000 kwa mwezi.
60,000 kwa mwezi.
Lakini ukiangalia gharama za sasa hivi, kabla ya kusema kwamba labda serikali ina mpango gani, gesi ambao ni mtungi mdogo sidhani kama unafika 26,000, ambapo ukibudget ukiingia kwenye budget ile ile ya mkaa na kuni unajikuta upo kwenye gharama ile ile. Kwa hiyo ni swala la kuamua na kuamua tu kujua kwamba hiki ninachokifanya nikifanya kwa njia hii kitanisaidia.
Msikilizaji, bado unasikiliza MwangaBora kutoka Radio Free Africa. Uko nami Dennis Mwasalanga kutoka Dar es Salaam. Nipo na Sylvia Sostenes, mwana saikolojia kutoka mtandao wa jinsia Tanzania TGNP. Lakini vile vile unaweza ukashiriki mjadala huu wa MwangaBora kwa kutembelea mitandao ya kijamii ya Radio Free Africa, vile vile at Dennis Mwasalanga. Msikilizaji, umewahi kusikiliza ama kusikia REA? Hebu tumsikilize Injinia Hassan Saidi kwa kile ambacho ametoka kukisema Sylvia. Yeye anasema nini kuhusu, tunaona mkaa na kuni ni bei rahisi, si ndio? Msikilize injinia hapa.
Mimi naitwa Hassan Saidi, ni mhandisi wa umeme na ni mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini. Naomba nitumie fursa hii kuwahamasisha wananchi wote washiriki kwenye huu mkutano, mjadala wa kitaifa wa nishati safi na salama ya kupikia. Na kwa nini washiriki? Jambo la kwanza, hii ni ajenda ambayo Mheshimiwa Rais mwenyewe kaamua kuishika na kuisimamia. Na kwa nini Mheshimiwa Rais kaishika? Kwa sababu anajua madhara ambayo yanapatikana kwa kuendelea kutumia hii nishati ambayo wameita chafu ya kupikia, na ambao tukizungumzia hiyo tunazungumzia kuni na mkaa. Na bahati mbaya sana kuni na mkaa zenyewe inaweza zisiwe chafu sana, lakini kwa njia tunazotumia za kuchoma ndio inaharibu zaidi. Kwa sababu kuna swala hili, kwanza kuna ile nishati yenyewe, lakini mifumo tunayotumia kuchomea hiyo nishati pia sio salama. Lakini pia ina implication, yani ina athari kubwa sana. Kwa lazima tumuunge mheshimiwa. Lakini la pili kwamba huu mjadala unamgusa na unamuathiri kila mwananchi. Kwa sasa hii ndio forum ya sisi wahusika wenyewe tukae tuzungumze. Huko nyuma hii nishati hakuna mtu alikuwa anaizungumzia. Leo umeme ukipanda bei, ndugu mtangazaji, hata nyinyi hapa mtaanza kutulalamikia. Operational costs zimepanda, mnaona kila kitu. Lakini hakuna mtu anayezungumzia kuhusu nishati ya kupikia, hasa ile ambayo inatumiwa na Watanzania wengi vijijini, ambao ni kuni na mkaa. Wala hakuna anayeongelea athari zake. Nilikuwa naongea hapa mapema ni kwamba watu wanafikiri tunapozungumzia gharama za nishati ni ile tu hela unayotoa kwenda kununua, lakini watu hawajui kwamba kuni na mkaa zina gharama nyingine kubwa sana zimejificha, pengine ni kubwa kuliko hata hii. Imeelezwa na wataalamu wa afya na ripoti imeonyesha kwamba Tanzania kuna wastani wa vifo 33,000 kwa mwaka kwa magonjwa ya mfumo wa kupumulia yanayosababishwa na matumizi ya nishati isiyo salama kwa ajili ya shughuli za kupikia. Na hii tunazungumzia vifo tu. Angalia watu wanapoteza wangapi ambao wanawategemea, nguvu kazi ya taifa ngapi kati. Nani anayepiga hesabu hizo gharama? Lakini wengine sio swala tu la vifo. Unapotumia ile inaweza ikakusababishia magonjwa ya kudumu. Kuna mtu anakohoa mfululizo, kuna mtu haoni. Unaona kuna magonjwa kama ya mengine nyemelezi yanakuwa triggered baada ya kuathirika kwa muda mrefu. Hizo ni gharama, hakuna mtu anazipigia hesabu. Dada zetu, mama zetu wanaenda kule porini kutafuta kuni, wengine wanachomwa na miba yenye sumu, wengine wanang'atwa na nyoka, tandu, sijui nge, wengine wanashambuliwa na fisi, wengine kuna vitendo mpaka vya udhalilishaji wa kijinsia vinafanyika. Nani anaweka hiyo gharama? Hakuna. Kwa hiyo tunataka sisi wenyewe sasa tuanze kuzungumza hili jambo kwa upana wake. Lakini jingine, watu wajue athari zaidi ya kufikiria tu kutoa hela kununua ile gharama za tabia nchi, athari za kiuchumi, athari za muda, mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ni muhimu sasa sisi wenyewe tushiriki kwenye mjadala kuweza kulizungumza. Na tumesema pale pamoja na hiyo kuwa na mjadala wa pamoja, lakini la pili tukasema ni kuweza kubadilishana uzoefu. Pale ukija kwanza kuna fursa za kuona tunaita zile modern cooking solutions au improved cooking solution. Utakuja pale utaanza kuona kumbe mtu anaweza kufikiria kutumia umeme kwa ajili ya umeme ni ghali, lakini akaonyesha kuna kifaa pale kinatumia nusu tu ya umeme ambao vifaa vya sasa hivi vipo vinatumia. Kwa hiyo akaja kugundua kwamba kumbe kutumia umeme sio ghali kama alivyokuwa anafikiria mwanzo. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri yatafanyika pale. Kwa mimi ninawasihi watu wajiandikishe na nawashukuru, yani ile mwamko umekuwa mkubwa. Taarifa ambazo nimepata, ile idadi ambayo tulitarajia ifike imeshazidi zaidi ya mara mbili.
This is Radio Free Africa. Sauti kuu kutoka jiji la miamba. Radio Free Africa. Sauti ya Afrika. Hakuna nyingine.
All I want to see is happy people. Wimbo huu kwa chini ndicho ambacho unasikika unasema.
Anachotaka kuona ni watu wawe na furaha. Kiongozi mmoja amewahi kusema inabidi serikali ije na mikakati ya kuwafanya watu wawe na furaha. Nimekuuliza kuhusiana na mjadala huu wa nishati chafu, na je, tunawezaje kufikia matumizi ya NishatiSafiYaKupikia? Na nipo na Sylvia Sostenes, lakini ulimsikiliza pia kwenye sauti hapo Engineer Hassan Saidi akizungumza pia. Hii ni ajenda pia ya kitaifa ambapo rais mwenyewe ameamua, amesema Engineer Hassan Saidi, na akazungumza pia gharama ambazo hatuzioni za moja kwa moja, misitu kutoweka. Wengi tunalalamika sasa hivi joto sijui nini, mazao hayakubali, tunashindwa kujua ni kwa sababu tumekuwa waharibifu wa misitu, kwa sababu tu tunataka kuni na mkaa, na mkaa na kuni nao unaelezwa kwamba unatuua. Sijui tunatokaje, ndio swali ambalo pia tunajiuliza zaidi hapa Radio Free Africa. Naitwa Dennis Mwasalanga, maoni yako kwenye mitandao ya kijamii. Niwatambue wachache. Wakati huo Sylvia, utanijibu swali ambalo ni hivi: waathirika wakuu nyie TGNP mkiangalia maeneo ya miji huku ama vijijini, lakini vile vile uchumi wa wananchi unahusikaje kwenye matumizi haya ya kuni na mkaa? Wakati nawasoma baadhi ya watu, basi utanijibu nikishawasoma baadhi. Thomas Mayunga anatusikiliza kutoka Geita. Matumizi ya kuni na mkaa ni endelevu kulingana na mazingira. Mfano vijijini, habari ya gesi na umeme ni changamoto kwa wananchi wa kawaida. Je, mtafanyaje kuwafikia wote? Ni swali kwa serikali, anauliza pia mtumishi Faustini nikiwa Arusha. Kiukweli haya maisha bado yanaweza kuchukua miaka 60 ijayo. Da, sijui. Kwa waishio vijijini, anasema kama serikali haitalivalia njuga swala hili itakuwa ni shida. Boniface Steven Baba Serapia kutokea Katoro Geita pia binafsi nilipitia andiko moja linasema ukiwa kwenye mazingira ya moshi na kuni kwa muda wa saa moja ni sawa na mtu aliyevuta sigara 300. Kwa hali hii, cha muhimu ni kuachana kabisa na matumizi ya nishati hiyo chafu. Pia namuona Machenji Lupemba, yeye anatusikiliza kutoka pale Katavi, Inyonga Mlele 88.9. Sasa mimi najiuliza, je, ili kuepukana na madhara ya nishati chafu tutatumia njia gani wakati huku mashambani hakuna hata umeme? Young GT Musrai wa Mseto anasema mimi nawasikiliza, asante kwa elimu bora ndugu Dennis Mwasalanga. REA wamejitahidi sana kupeleka nishati vijijini, ila hapo mbeleni pia tutakuwa na mtaalam kutoka hapo akituambia mikakati yao. Lakini pia serikali inasema shiriki mjadala pale tarehe mosi na tarehe ya pili yatapatikana majawabu tu ya nini kinapaswa kufanyika. Msikilizaji ambaye umeuliza swali namna gani pia serikali itakuja na mkakati, watajibu je, gesi itafika kwa wote au umeme? Lakini mmeshaambiwa madhara ya kuni na mkaa, mnaweza pia mkajiongeza nini unaweza ukafanya. Umemsikiliza Sylvia akisema gharama za kutumia mkaa kila siku unatumia 3,000, lakini ule mtungi wa 55,000 kama unatumia vizuri nadhani unaweza kumaliza mwezi. Sasa kama utatumia 90,000 kwa mkaa au kuni pale Mbagala Kiburugwa zinauzwa kwa kafungu hivi, unanunua unaenda unapikia. Sasa ukinunua gesi utatumiaje? Ndio mambo ya kujiuliza kama ambavyo alituambia Sylvia pamoja na engineer Hassan Said. Sylvia, nikuuliza swali kuhusiana na mijini na vijijini na swala la kiuchumi linahusikaje hapa?
Okay. Tukiangalia labda kwa mjini na vijijini ipo tofauti, kwa sababu mjini yani namna ya kupata zile kuni na mkaa tunapata kwa njia ya kununua tu, lakini sio kuzitafuta. Lakini kwa vijijini wao wana nafasi na wana mahali ambapo wanaweza kwenda kupata. Na kwa fikra ya haraka haraka tunaweza tukasema kwamba wanapata bure, lakini still bado sio bure, kwa sababu ile gharama ya muda kwa ajili ya kwenda kuzitafuta, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinawakuta wakishafika huko kwenye mazingira ya kutafuta.
Sawa.
Kuna wengine ambao wanawagahirishia watoto wao muda wa kwenda shule kwa jukumu la kuweza kutafuta hiyo nishati.
Na kuna wengine ambao wanagaili kwenda mashambani kwa sababu tu anajua sina kuni za kupikia hii wiki, ngoja niende hizi siku tatu nikatengeneze mazingira niweze kunini. Kwa hiyo hizo zote ni gharama. Lakini kwa watu ambao ni wa mjini, gharama yake sasa ni kuweka ile budget kwamba akiacha hela ya mboga nyumbani, aache hela ya kuni, aache hela ya mkaa na vitu kama hivyo. Lakini bado hiyo sio tu kwamba inatosha kusema kwamba labda ni vitu ambavyo ni matokeo mabaya. Bado kuna haya matokeo sasa ambayo ni ya baadaye, kwamba kuna haya magonjwa ambayo yanatokana na haya matumizi. Kwa mjini na vijijini, wanaoathirika zaidi zaidi ni wa vijijini, kwa sababu wao hawana njia nyingine zaidi ya hiyo tu, na walio wengi hawatumii mkaa sana, wanatumia kuni. Lakini pia si wote wanaotumia kuni. Kuna mazingira mengine ambayo miti kwao haipo kabisa ama hakuna mapori. Kwa hiyo wanachokifanya, wana uwezo wa kutumia nini zile. Kuna wanaotumia vinyesi vya wanyama kwa kuvikausha, lakini kuna ambao wanatumia mabunzi ya mahindi, yani baada ya kupukuchua yale mahindi, yale yanayobaki wanatumia. Kwa hiyo ukija kuangalia yani ule moshi wake kwa kweli ni hatari kubwa, na tunaweza tusijue kwa moja kwa moja kwamba inaathiri vipi, lakini tunaweza tu tukapima na kuangalia kwamba kwa kila siku ambavyo adha mwanamke anaipata ya kutafuta hizo kuni, kutafuta mkaa, hivyo tunaweza tukagundua kwamba kuna matatizo ambayo yanapatikana na athari zinapatikana, lakini zaidi ni kwa mwanamke pamoja na mtoto.
Hebu twende pale EWURA tumsikilize pia mtaalamu mwingine kuongezea pale kile ambacho anakisema Sylvia hapa. Naamini msikilizaji bado uko nasi, naendelea kutuma maoni kwenye mitandao ya kijamii ya Radio Free Africa. Vile vile unaweza kanitafuta mimi mwenyekiti wa mijadala, napatikana at Dennis Mwasalanga. Engineer huyu hapa. Kuna mtazamo gesi ni gharama kuliko kuni na mkaa, unasemaje hapa?
Kwa mijini mkaa ni gharama kuliko gesi. Nitakupa mfano. Mtu ambaye anatumia gunia moja kwa mwezi, gunia moja kwa mwezi, huyo huyo ukimbadilishia mtungi ule wa 15 anaweza kutumia mtungi mmoja kwa miezi miwili, na mtungi mmoja ni 50,000. Gunia sasa hivi Dar es Salaam karibu 100,000 la mkaa. Kwa hiyo kwa kuwa watu wananunua kidogo kidogo kwenye vibaba, hawajawahi fanya hesabu ile wakagundua kwamba anatumia hela nyingi kuliko angenunua gesi. Kwa hiyo hapa tunachokiona sisi, ujumbe ambao tunataka kufikisha ni kwamba kuna tatizo labda la uelewa tu, lakini ukienda kwa kulinganisha gharama, anayetumia gesi ya mtungi ni rahisi kuliko anayetumia mkaa kwa mijini. Lakini kwa vijijini, kwa kuwa mtu anaenda mwenyewe kuokota kuni huko mbali na kurudi, hiyo huwezi kumhesabia hiyo. Lakini ukimpigia hesabu ya muda aliyoutumia toka asubuhi anarudi jioni na mzigo wa kuni mmoja, bado na lenyewe ni gharama sana hiyo, sio rahisi hivyo kama vile vinavyofikiria, kwa sababu miti watu wameshaikata maeneo ya jirani imeisha. Kwa utakuta hata kijijini mtu kwenda kutafuta kuni ni mbali sana. Sasa na yeye ukimhesabia au akitaka kununua zile kuni ni gharama sana kuliko gesi. Kwa hiyo bado gharama ya gesi iko chini ukilinganisha na hizo nani hivyo ya kupikia ambazo ni chafu kama kuni na mikaa. Na kwa sababu miti mingi watu wamemaliza, kwa hiyo wanaenda mbali sana. Kwa mfano Dar es Salaam mkaa Kisarawe wameshamaliza misitu yote. Sasa hivi wanatoa zaidi ya Mzenga huko mbali kilomita karibu 80 ndio analeta na pikipiki. Kwa gunia likifika Dar es Salaam linafika 100,000 sasa. Mimi wasia wangu ni kwamba wananchi walio wengi wajiunge na matumizi ya kutumia gesi ili waweze kuenda kwenye NishatiSafi ambayo ni safi na haihatarishi maisha ya watu, ukilinganisha na hizo nishati ambazo tumezizoea ambazo zinaleta hewa za ukaa nyingi na zinasababisha madhara kiafya. Kama tulivyoona Wizara ya Afya inasema vifo zaidi ya 33,000 kwa mwaka vinatokana na hewa chafu. Kwa hiyo wajikite kubadilika, kuingia kwenye matumizi ya gesi, na kwa kwanza waanze na hizi LPG, huku vitu vingine vinaendelea na serikali inaendelea kutafuta njia nyingine mbadala ambazo zitakuja huko mbeleni.
Ni mazungumzo kati ya Radio Free Africa na mkurugenzi mkuu wa EWURA Mhandisi Modestus Martin Lumato. Baada ya kumsikiliza injinia, umesikiliza mainjinia wawili hawa kutoka REA na kutoka EWURA, lakini vile vile nipo na mwanasaikolojia Sylvia. Sylvia, hivi TGNP, mtandao wa jinsia, mnafanya nini kwenye hili sasa? Maana tayari tunaona raia wengi tunawapoteza, na nini kifanyike zaidi? Maana inaonekana changamoto ni kubwa kwa kweli.
Okay. TGNP ina hatua mbalimbali ambazo inazichukua kwa ajili ya kuwaeleza wananchi kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanawahusu moja kwa moja. Tukizungumzia labda kwenye swala la nishati, TGNP imeshaandaa majukwaa mbalimbali ambayo ni ya kuelimisha, na pia wameandaa makundi ambayo tunaita kwamba ni vituo vya taarifa na maarifa ambavyo vipo sehemu mbalimbali hapa Tanzania. Na katika hivyo vituo baadhi yao wameshafikia hatua ya kupewa mafunzo ya namna ya kutengeneza nishati kama mkaa ambao unatokana na taka zinazozalishwa majumbani.
Mkaa unatengeneza unataka.
Kwa hiyo huo mkaa upo kwenye sura ya mkaa, nikimaanisha kwamba rangi na muonekano kama wa mkaa na matumizi yanakuwa ni kama ya mkaa, kwa sababu unatumia kwenye jiko ambalo linatumika na mkaa.
Okay.
Lakini huo mkaa faida yake ni kwamba hauna hayo matokeo kama ambavyo mkaa mwingine unakuwa. Hakuna moshi ule mkali kama ambavyo mkaa wa kuni unavyokuwa na vitu kama hivyo. Kwa sababu hiyo mimi naona ni hatua kubwa, maana kwanza mwanamke anakuwa anatengeneza mwenyewe akiweza kutengeneza. Pili, inapunguza gharama kwa sababu zile taka ambazo tulikuwa tunazizalisha nyumbani na kuzitupa whether labda ni barabarani, kwenye shimo au pembezoni mwa nyumbani, unakwenda kuzitengeneza tena zinakuwa kwa matumizi mengine. Kwa hiyo hiyo pia inaokoa muda, lakini pia inaokoa gharama ya kila siku, lakini pia inaokoa hali ya afya ya mtumiaji.
Sasa Sylvia, sisi Radio Free Africa kwa kweli pia huwa tunawashika sana mikono wabunifu wa ndani. Tumefanya vipindi vingi na mgunduzi mmoja wa mashine za kutengeneza mkaa mbadala anaitwa Leonard Kushoka kutoka Kuja na Kushoka Tools and Manufacturing pale Tabora, na ameonana na viongozi mbalimbali mara nyingi sana. Hata rais wakati akiwa makamu wa rais amewahi tambua uwepo wake na kubuni hivyo vifaa. Sasa hebu niambie kwa maoni yako, nini kifanyike kwa watu kama hawa ambao tayari wamekuja na ubunifu ambao unaleta majibu ya changamoto ambazo tayari serikali inaziona na inalivalia njuga?
Nadhani tu ni kwamba wizara iweze kutoka nje ya ofisi, kwamba wasifanyie kazi ofisini, wasifanyie kazi mezani, watoke na watambue watu ambao wana uwezo wa kutengeneza vitu na kuweza kuigusa jamii moja kwa moja. Lakini kila wizara tu inatakiwa iangalie kwamba ni nani amegusa ndani ya wizara yake na kwa namna gani wanaweza wakamwezesha, kwa namna gani wanaweza wakatumia ubunifu wake kunufaisha nchi na wananchi kwa ujumla.
I said. Msikilizaji, pia nikukumbushe kwamba namna ya kushiriki mjadala, unaweza ukafuatilia mijadala kama hii ambayo redio ama media tunafanya, lakini pia unaweza ukapiga simu bure 0800 750 203. Hii namba inaratibiwa na wataalamu wa serikali pia, na ili kupata maoni yako msikilizaji. Lakini kwenye mitandao ya kijamii kama unashiriki, hashtag ya mjadala huu wa kitaifa nishati safi ya kupikia, yani nishati safi ya kupikia ndio mjadala wa kitaifa ambao tunaofanya, mjadala huu ambao utafanyika Novemba mosi na tarehe ya pili. Sylvia, pia natamani kujua kwenye mdahalo huu ambao utafanyika hiyo tarehe ya kwanza na ya pili ya mwezi Novemba, ninyi mtashiriki vipi na mnawaambiaje sasa wananchi ambao wanasikiliza muda huu wa RFI?
Sisi tutashiriki. Kwa mfano kama mimi tayari nimeshajiandikisha kwenye ile website ambao wameiandaa wao wenyewe, nimejiandikisha na nimeshafika kwenye hiyo hashtag ambao wameitoa kwa Instagram, na nimeshaweka tayari maoni yangu kwamba ninahitaji kitu gani kifanyike kwenye hiki kipengele kwa upande wa serikali.
Aha.
Lakini sisi kama wadau wa maendeleo tunaendelea kuangalia kwa kina kwamba kitu ambacho kitasemwa kule kwenye mkutano sisi tutakifanyaje kazi, tutakisimamiaje na tutatoa hamasa gani kuwafikia watu wa ndani ya miji na waliopo pembezoni, kwa kuandaa sasa warsha mbalimbali ambazo ni za kuelimisha, lakini pia kufuatilia ni kwa namna gani wameweza kubadilika, kwa sababu tunajua mabadiliko ni mchakato, ni lazima pia tujipe muda kuweza kuona, kwa sababu hata hawa watu ambao ni wa nishati Kwa mfano kama ni nishati ambayo ni ya umeme na gesi, wanatakiwa kutoa elimu tu, kwa maana kuna watu ambao wanaogopa kutumia gesi kwamba watalipukiwa.
Yeah.
Kwa hiyo wao wanalo jukumu la kuweza kuelimisha. Lakini pia watu ambao ni wa nishati ya umeme wanatakiwa kutoa elimu kuhusiana na matumizi ya umeme. Kuna ambao wanafikiri tu umeme ni kwa ajili ya nishati mwanga peke yake. Kwa hiyo yote hayo sisi tutayasikiliza, lakini na sisi tutaondoka tukijua kwamba tunafanya nini na tutaendelea kufanya kazi mpaka hapo mabadiliko tutakapoyaona.
Kuna watu wanasema, wengine wameniuliza pia kwenye mitandao, wanasema Dennis, huo si ni mjadala tu kama mijadala mingine. Hebu tuambie Sylvia, mwanasaikolojia, nini nafasi ya mjadala huu?
Nafasi ya mjadala huu nadhani tunaweza tukaona namna ambavyo nchi inaenda na dunia inavyoenda, kwamba tunahitaji mabadiliko, lakini mabadiliko hayo yana uharaka wake ambao tunauhitaji. Tukija kuangalia kwa wakulima, wanaweza wakashuhudia namna ambavyo misimu imebadilika, lakini yote ni matokeo ya matumizi mabaya ya kuni pamoja na mkaa na vitu kama hivyo.
Na msikilizaji, ngoja nitambue baadhi ya maoni ambayo pia umeniandikia kwenye mitandao ya kijamii ya Radio Free Africa, vile vile at Dennis Mwasalanga. Watu ni wengi, nitaomba nitambue wachache tu. Sijisikie vibaya, endelea kushusha maoni hapo. RFA ipo kila siku na itaendelea kukupa nafasi. Chazi Mjeshi Raida bodaboda kutokea Mererani anasema namsikiliza kwa makini Sylvia, anatoa elimu ya kutosha. Vita B Msalabuye wa Geita anasema matumizi ya kuni yana madhara sawa, lakini sasa kwa hali ya uchumi wa kaya nyingi za vijijini ni ngumu kumudu nishati ya gesi. Boaz Karanje, nishati mbadala kama gesi vishushwe tu bei, serikali itatusaidia sana tuweze kuvimudu. Anthony Maxwell kutoka Mbeya anasema madhara ya nishati chafu ya kupikia ni makubwa na jawabu ni kupata nishati safi. Sasa je, nishati safi inapatikana kwa gharama nafuu au kwa wingi? Ni swali ambalo analiuliza hapo. Wengine ni Boniface Steven kutokea Katoro, nilikuona umerudia kuandika. Vincent kijana mpole kutoka Kagongwa, mtaa wa Majengo, manispaa ya Kahama, Tanzania, anasema kwa kweli madhara hayo ni pamoja na kuchafua mazingira. Hii inatokana na utumiaji wa kuni, pia hii inasababisha ukataji miti hovyo. Kwa elimu izidi kutolewa kama ambavyo mnafanya RFA kwa wananchi kuweza kujua madhara yake. Linus Pascal kutoka Kisenga, Nemba, Biharamulo, nasikiliza kwa makini kipindi cha MwangaBora. Richard Galila anapatikana Lulembela. Tunapodhibiti utumiaji wa kuni na mkaa, tuangalie mbadala wake vijijini, itawasaidia sana. Mkulungu Msechu kutoka Monduli, tatizo ni kwamba kuna aina ya vyakula haviivi vizuri kwenye gesi, yaani vinababuka badala ya kuiva. Sasa inalazimika kuni, mkaa vitumike ili kuivisha aina hizo za vyakula. Sylvia, unamsikia Mwananzengo anasema kuna misosi pale, lazima kuni na hii lazima mkaa.
Naam. Nimemsikia.
We ni mama, huyu ni mwanaume, sina hakika kama anapika, nisimsemee, maana wanaume wengine tunapika vizuri. Nisimsemee, ila yeye anasema kuna baadhi ya vyakula bwana lazima kuni na mkaa.
Yeah.
Hebu tuambie.
Yaani kwa namna ambavyo tunaenda na kasi ya science na technology, kuna vitu vingi sana ambavyo tunaweza tukasema labda sisi ni washamba ama hatujataka kujifunza na vitu kama hivyo. Lakini kuna watu wengi ambao wanasema haiwezekani kupikia maharage kwenye gesi. Kitu ambacho labda tunaweza tukaangalia tunatumia sufuria za aina gani. Hilo nalo ni jambo ambalo ni la kujifunza. Na ukiangalia kwa watu wa vijijini wanakuambia kuna vyakula ambavyo vilikuwa visipopikwa kwenye chungu ni kwamba haviivi vizuri, vikipikwa kwenye sufuria vinakuwa havina ladha ile ambayo ilitakiwa iwepo. Kwa hiyo ni kitu tu cha kukubali kwamba huku tunakoenda kuna tutaka tuwe hivi na kule tunakotoka inabidi tupaache.
Hivi sivyo, lakini mtu wa kweli kabisa, kweli kuna chakula yani kwamba usipopikia huku hakinogi.
Hapana. Kwangu mimi nasema hapana.
Kwa hiyo ni nini kinapaswa kifanyike? Maana
Labda mtu anaweza akakwambia kwamba hatuwezi kuchoma mahindi kwenye gesi, hilo nakubali, lakini kuna namna ambayo inawezekana.
yeah. Na ndio maana wakina Kushoka leo na wamekuja na mkaa mbadala, msikilizaji, na nimefurahi pia Sylvia ametaja kumbe ni mkaa salama.
Ni mkaa salama sana.
Na vile vile tuzungumza na waziri, alizungumzia sana pia mbinu mbalimbali zitajadiliwa. Kwa hiyo hatuwezi tukajibu kila kitu kwenye kipindi cha leo msikilizaji, ndio maana unahamasishwa ushiriki mijadala.
majibu yatapatikana zaidi. Sylvia, bado dakika chache sana tuondoke kwenye MwangaBora na maswali bado ni mengi, naamini nitaendelea kukualika na kukualika, ila kwa sasa hebu tuambie, unawaambia nini sasa wananchi, watunga sera, wadau mbalimbali, wote kiu yetu ni kuhakikisha kwamba tupo salama.
Okay.
Nilikuwa nasikiliza wataalamu wa India wanasema mabadiliko ya teknolojia yamefanya watu waishi maisha mengi zaidi kuliko ilivyokuwa kipindi cha nyuma wakati kulikuwa hakuna wataalamu. Lakini pia utaalamu wetu umesababisha madhara ya vifo tena. Sasa nini tufanye sasa kwenye mkanganyiko kama huu ili tuendelee kuishi vema?
Sawa.
Serikali inasikiliza hapa, wadau mbalimbali, sema neno
Kitu ambacho kitakufanyika kwa watu ambao wako kwenye mamlaka, kwa mfano labda kamati ya maandalizi ya huu mkutano ambao ni wa tarehe 1 na 2, ni kwamba isiwe ni kama wadau ambao wanahisia kwamba isije ikawa tu ni mjadala, na mimi naendelea kusisitiza kwamba isije ikawa tu ni mjadala. Yale ambayo wanayaahidi yaende kwenye matendo, angalau ndani ya miaka miwili mitatu tuweze kuona matokeo ya huu mjadala ambao tunakwenda kuufanya. Lakini rai yangu kwa wananchi, kwa sababu huu mkutano umewekwa kwa namna yoyote kwamba utafanyikia Mwalimu Nyerere, lakini hata mwananchi ambaye yuko huko aliko anakotusikiliza ana uwezo wa kushiriki kwa namna ambavyo wao wameweka, kwamba utakavyotuma maoni yako yatasomwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini yatawafikia watu ambao umelenga yawafikie. Kwa hiyo tuweze kushiriki, lakini pia tuweze kuwa ni wasikivu na kuuliza maswali ambayo tunahisi kama yakijibiwa yatakuwa ni suluhu kuhusiana na hii nishati ambayo ni chafu, tuelekee kwenye hiyo nishati safi. Zaidi tu ninatamani kama watu wawe ni wepesi wa kubadilika, lakini pia tujifunze elimu ya bajeti kwamba unatumia 90,000 kwa mwezi, lakini kumbe kuna gesi ambayo ni ya 55,000 unaweza ukatumia ndani ya miezi miwili.
Sayenda Mabula Magesha anasema yupo safarini kuelekea Lilongwe, anasikiliza RFA. Kuna madhara makubwa sana kwa nishati chafu kama kuugua kikohozi pamoja na kifua kikuu kutokana na moshi, na wengi hatujui, na ndio maana tunaendelea kutumia tu. Pasca Bujimu wa Magoto Tarime, kikubwa serikali ipunguze bei ya gesi, tutaendana nayo. Na Kipama Nabii Mweusi tunawapata vizuri, na asanteni sana kwa elimu ambayo umeitoa, na anatusikiliza kutoka Chato. Gildas Andrew Master, mzee wa kukimbia kutimua vumbi majina ya wadau wetu hawa, anasema yuko pale Mbanga Manyovu, Kigoma. Anashukuru pia kwa MwangaBora ya RFA. Mawazo Malemi wa Kasekeseke, Tanganyika, Katavi. Binafsi nadhani elimu zaidi iendelee kutolewa na wengi tutaitikia wito wa serikali. Festo Carlson Mluka wa Ihegela, wananchi elimu itolewe kuhusu utumiaji wa gesi ili tuanze kutumia, na kwa kweli tunaneemeka. Vincent JJ, kijana mpole kutokea Kagongwa, mtaa wa Majengo, manispaa ya Kahama, Tanzania, anasema madhara kweli nimekubali ni makubwa mno, uchafuzi wa mazingira, pia kuharibu mazingira kwa kukata miti. Kwa hiyo jitihada ni kutoa elimu kwa jamii kujua madhara yake kwa mazingira yetu. Kipala Zinkoba wa Kasindaga, Muleba, niko nasikiliza MwangaBora kwa sauti ya juu, asante sana. Sylvia anasema. Demicius Oyo Faskaras Baba David wa Kiogoma Kiebitembe, Muleba, Tanzania, kikubwa serikali ipunguze mfumuko wa bei ya gesi itasaidia. Jaren Mwalembe Mwene wa Mbozi, Songwe, naomba serikali itoe ruzuku kwenye majiko ya gesi ili kila Mtanzania amiliki jiko la gesi. Ni kujibia ile msikilizaji ni kwamba Waziri January Makamba wa Nishati alishalijibu ile kwamba serikali tayari imeweka mipango na hiki ambacho nakisema kitafanyiwa kazi. Naamini ile tarehe mosi na pili pia mtaweka sauti za juu za redio na TV ili mpate majibu. Sylvia, hatuna cha ziada, naomba tuishie hapa kwa leo.
Sawa sawa.
Naomba siku nyingine pia tukualike tena.
Karibu na asante kwa kunikaribisha leo. Ya, natumaini wananchi wamesikia na watakuwa wamejifunza jambo.
Salamu zao pale TGNP.
Na mimi leo pia umenifumbua, kumbe mnadili na masuala ya jinsia, si wanawake tu.
Sio wanawake tu.
Asante pia msikilizaji, mtandao ambao unaweza ukatembelea na kupata taarifa zaidi ni www.cleancooking.co.tz, www.cleancooking.co.tz. Naitwa Dennis Mwasalanga, kwa niaba ya Rebecca Mlesi, msimamizi wa kipindi cha leo, pamoja na wataalamu mbalimbali, na kutakia asubuhi njema.
Taimba tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa alafu kwa kufikiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha. Chemchem ya furaha, amani petumaini, kila mara niwe kwako nikiburu.
Muziki usio na hata tone la ishara ya kufikia tamati.